Karibu Tuzo Online.
Mziwanda, kuna mzee tena pale?
Mambo vipi?
Kuna mzee pale.
Nani mzee ni nani? Wewe bwana vipi mzee anaingia kambani mara tatu.
Maana kipindi yuko Yanga nyinyi mlikuwa mnamuita mzee yule.
Sasa yule alikuwa alivyokuwa kula anavyoonekana na ile timu. Sasa wewe mtu alipo anywa chai na viazi, chai haina sukari, asiwe mzee. Kaja huku anakula kwa wakati, analipwa mshahara mnono, mshahara mzito. Siku mbili tu mtoto kanawirika. Ilikuwa ni ile hali ya kule, ile timu ya kule alikuwa anachezea, tulikuwa tunamuona kama mzee mzee. Lakini kumbe kijana mtoto watu mdogo tu, mteke mteke mbichi kabisa jamani, Saido Ntibazonkiza kaingia kambani mara tatu kati ya assist.
Mdogo sana.
Kampita mpaka yule alocheza mechi 18 yule alobarikiwa nyama za mdomo.
Anaitwa nani yule?
Wewe umjui bwana?
Mjua. Tutajie basi.
Nimtaje jina wa kazi gani nimpe faida? Nimpe kiki mjini kweli? Bwana, mimi sio wakati wangu kutaja taja tu majina bwana. Yule kashapitwa mechi moja na kapitwa magoli, mechi moja kapitwa magoli na Saido. Na kukumbusha Mwamba wa Lusaka ana assist 12 kaka kileleni pale. John Raphael Bocco ana goli 9 kudadadeki wallahi mwaka huu. Hey, za kichwa
Mziwanda, unaongeleaje performance ya Simba kwa ujumla?
kwa leo.
Yes.
The fantastic. Mwa, wamecheza vizuri. Kwenye ukweli tunazungumza ukweli. Tukiona kuna sehemu wameteleza tutazungumza. Leo timu yetu imecheza vile ambavyo timu ya Simba inapaswa kucheza. Kwa hiyo naamini kabisa kila mwana Msimbazi ameondoka hapa akiwa na furaha, ameondoka akiwa amepoteza kabisa ile kumbukumbu ya kusema amepitwa alama 6 na mtani. Naamini kabisa wana Msimbazi wamefurahi, na hichi ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba wanakihitaji kutoka kwenye timu yao. Unajua mshahara wa shabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri, ni kuona timu yake inashinda vizuri. Shabiki leo hii hawezi kupata hata 100. Leo hii Shabalala akisajiliwa kwa milioni 300 hatupati hata shilingi 10 sisi. Sisi furaha yetu ni kuiona timu yetu inafanya vizuri. Furaha ya wanamsimbazi ni kuiona timu yao inafikia kwenye malengo. Leo hii wanamsimbazi watakwenda kulala usingizi mzuri sana. Tunakwenda kufunga mwaka vizuri sana. Tumepata ushindi mkubwa sana. Na nawakumbusha Simba ndio timu pekee ambayo safu yake ya ushambuliaji imefunga magoli mengi sana, takribani magoli 52 kama sio 54. Kwa hiyo naamini wanamsimbazi hawana deni kwenye mechi ya leo, na tunawashukuru sana uongozi wetu. Tulisimama kwenye maiki hizi tukitoa mawazo yetu kwamba tunahitaji mbadala wa Chama, tunahitaji mbadala wa Chama, lakini leo hii viongozi wametusikiliza kwa masikio yao mawili, wamerudi chini, wametuletea Saido Ntibazonkiza. Sio kitu cha ajabu, sio kitu kidogo, tunawashukuru pia, na ninaamini pia bado dirisha la usajili halijafungwa. Hivyo pia wanamsimbazi wanatamani zaidi kumuona mshambuliaji pale mbele akisaidiana na John Raphael Bocco. Tunataka tumalize huu msimu tukiwa na zaidi ya goli 100. Inawezekana. Mpaka sasa tuna goli 52, mechi ya 19 bila shaka, bado takriban mechi 11. Kwa hiyo naamini kabisa viongozi wetu watatusikiliza na wanaendelea kutusikiliza na wanatujibu kwa hekima na busara. Tunategemea makubwa sana kuna usajili ambao unafuata, kwa sababu naamini mimi mwenyewe usajili haujaisha. To be honest, usajili haujaisha. Kuna chuma kimoja bado hakijatambulishwa. Sijui viongozi wanataka kumtambulisha kwa namna
Nani tena, nani tena
Nani huyo?
hicho chuma?
wewe?
Hicho kina balaa wewe.
Tupe za ndani basi hata kidogo tunataka tu.
Nitakuwa na hujumu uchumi hapa. Watu watakuwa wa download kwenye Simba app, nitakuwa na hujumu uchumi. Ila wana Msimbazi waamini kabisa.
Kwa hicho chuma kwanza kinatokea nchi gani?
Nchi gani?
Nchi gani?
Yule sijui nchi gani yule.
Kongo ama
Aliambiwa sijui kaenda sijui Korea, sijui
Au Mozambiki?
Mozambiki.
Nchi gani?
Uganda?
Tunataka kujua.
Yani yule mimi niliambiwa kaenda sijui Korea, sijui China, sijui wapi.
Korea nchi wapi wewe?
Niliambiwa hivyo, lakini naamini yupo
Okay, fine. No Moses Phil, no problem.
kabisa.
Unafikiri John Bocco ni forward ya aina gani?
Ni mchezaji ambaye of course anaendelea kudhihirisha kwa nini Tanzania ina Papa John Raphael Bocco. Kwa nini yeye ni the super captain kwenye timu ya Simba. Kwa nini yeye ndo mchezaji pekee mzawa kwenye nchi hii ana goli zaidi ya 100. Ameendelea kudhihirisha hiyo. Kwa hiyo sisi binafsi tunaamini John Raphael Bocco yupo, lakini tunaamini kabisa Bocco ataongezewa mwenzie ili mradi msimu huu tumalize msimu kwanza. Kikombe tunakitaka. Kikombe kile. Alama 6, tumepitwa alama 6. Ndogo, bado mechi 11. Ndugu zetu kushinda kwao kwa papato papato pangu pakavu tia mchuzi, ulimwenguni wapo akhera watafutwa, wakijikuna wanatoka unga. Kwa hiyo sisi binafsi tunaamini kabisa Bocco ataongezewa mwenzie pale. Umenielewa? Lakini performance ya John Raphael Bocco naamini kila mwana Msimbazi ameona na anaendelea kudhihirisha kwa vitendo. Bado tunamwamini, lakini bado tunaiomba uongozi utuletee mshambuliaji wa pili asaidiane pale na John Raphael. Akiumia John Raphael Bocco anaingia Mwamba mrefu hivi kama nanio, kama ile nguzo, mrefu kweli kweli.
Anatokea Kongo.
Sijui wewe wajua atokea Kongo? Mimi sijui nilichosikia mimi.
Wao umesema kuna chuma kinakuja.
Sasa
Umeona? Umesema mwamba mrefu.
kwa hiyo warefu wanatokea Kongo peke yake.
Nani? Manzoki.
Mimi sijui huyo umemtaja wewe. Ila ninachojua ni mrefu, ana rasta, tubarabi nitaongea vitu.
Kama za kwako hizo.
Unatoa kodi wewe. Saido mechi moja goli tatu.
NTIBAZONGIZA, tulia. Tulia bwana, hebu subiri kwanza.
Mechi moja goli tatu. Mzungumzie kwa kama dakika moja hivi Saido.
Alafu mbona wamtaja mtaja vibaya bwana? Mtaje vizuri.
Anaitwa.
Saido NTIBAZONKIZA, radhi za mpira ziwe juu yake. Sawa sawa shekhe, tumeelewana?
Hiyo statement ilikuwa ni ya Clatous Chota Chama.
Sasa nisikilize nikwambie. Yule chama kwa ulimwengu huu sio ulimwengu wake. Yule sijui kashushwa tu Barabi, tunamtafutia sehemu nyingine, yani tunamtafutia sehemu ya kumweka Chama.
Tumuongelee Saido kwa ufupi.
Of course ni mchezaji mzuri na amedhihirisha leo. Wakati tunamsajili walisema ni mzee. Na mimi nilikuwa na kumbe Saido ni kijana. Ila kule alipokuwa anafuja, ile timu inafuja wachezaji bwana.
Sababu gani?
Bwana we, mpaka watu wanatoroka kambini, mpaka watu wamegoma, wameandika barua kama ni talaka tatu wameachwa, lakini bado ile timu inafuja wachezaji. Saido kaja Simba kakaa siku tatu kawa kijana. Toka aje Saido Tanzania hii hajawahi kufunga hat-trick, kafunga lini?
Kwa hiyo Saido nataka kumaanisha kwamba Geita Gold ndio alikuwa anamfuja.
Bwana hajaanzia huko.
Maanake katoka Geita
Yani alivyotoka huko kule nanio kule kuna kwenye vyura kule wanapokaa wao kule kwa wazee wa kulalamika, wazee wa soko sabusara kule alipotoka kule alikuwa yani ni kama mtu watu tumeona kabisa huyu sasa atakuwa ape mkongojo atembee nao.
wapi? Naomba ututajie wapi?
Akaenda Geita Gold ndo at least akaana anarudi rudi, kaja Simba kaka siku tatu, mtoto wa kiume huyu hapa mteke, mtoto mteke, Saido kawa mteke. Yani Saido kaka, kule nimeamini kweli kuna fuja watu. Kama yule aliamua kuondoka, yule kaondoka hivi karudi.
Nani wewe? Nani wewe?
Yule nanio
Nani?
Kaenda wapi?
amerudi.
Nani?
Nani Tototo?
Toto story yake inahuzunisha.
Inasemekana uko Zenji bwana. Kwa nini?
Nimeumia sana.
Story ana story aina gani?
Historia ya Toto inahuzunisha.
Ipi hiyo tunataka kujua.
Yaani mimi nilivyosikia story yake nilitaka kuzimia.
Kwa nini?
Wewe mtu ananyosha, yani kweli Toto anaambiwa asinywe maji mpaka yule mfungaji wao anywe. Toto anakunywa chai na mandazi mawili, tena muda mwingine chai haina sukari. Wewe kweli unaweza kuvumilia? Uwezi. Sometimes watu wanakula nyama, anakula mboga za majani. Mwacheni Toto akale mshahara mnono akanenepe. Toto sasa hivi kaanza kunenepa. Tumemwona juzi kwao kaanza kunenepa. Alafu kumbe mweupe bwana. Toto mweupe nyie jamani. Wewe umuone kwamba kawa mweupe?
Mimi sijamuona, sijamuona muda mrefu.
Wewe ufuatilii wewe. Saido mwenyewe kawa mweupe. Simba, kila mchezaji anatamani kucheza Simba.
Pape Sakho anafanya vizuri sana lakini haongelewi sana. Umeona? Pape Sakho kiwango chake cha leo ulikionaje?
Of course ni moja kati ya mtu ambaye amechangia kwa muda na mimi assist ya kwanza ametoa yeye ya of course ya John Raphael Bocco. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hujui ubora wa Pape Ousmane Sakho. Ukimtaja Sakho unataja kiatu bora barani Afrika kimetokea kwa Simba na kimetoka kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo naamini kabisa Sakho bado makubwa anaendelea kuyafanya. Hatujamaliza.
Twende.
Sakho jamani, Sakho ni mchezaji mzuri na hata hivyo ukisema hazungumzwi sana ni kama unatukosea heshima wana mashabiki wa Simba. Sisi ukifanya kweli tunakupa sifa zako. Ukituzingua tunakuambia hapa hatuendi hivi tunaenda hivi. Hao ndio mashabiki wa Simba. Ila hatuongei tukatukana. Sisi tunaongea bwana tunataka hivi na hivi na hivi. Sakho naamini anarudi kwenye ule ubora wake ambao ulimfanya akachukua kiatu cha dhahabu barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na hili alishalizungumza mtunguli sana ndani ya Simba Clatous Magoli, akasema kuna mchezaji anaitwa Pape Ousmane Sakho. Huyo anamfananisha kama na Kibadeni. Yaani ni mtu fulani ana spidi, na leo tumeona, si leo tu, ila tunajua sometimes wachezaji hawaamki kwenye mudi nzuri. Ukiona leo amecheza hayupo kwenye kiwango bora, ujue pia ni mwanadamu. Kuna wakati anaamka hivi, kuna wakati anaamka hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Sisi tunachoombea tu waendelee kutupa performance hii hii. Tutawaimba hawa mpaka waseme basi. Yaani hivi hivi.
Na hakika pointi 6 mtazifuta na mtawazidi.
Of course bado ligi mechi 11 ni nyingi sana. Kwa hiyo naamini lolote linaweza kutokea, kwa sababu hata wao pia hawakuamini kama wangeweza kupoteza kwenye timu kama EF. Kwa hiyo naamini mpira unadunda ni dakika 90, wana Msimbazi watulie, waendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Wakae kwa kutulia. Tunakula sikukuu vizuri. Baridi, yani tukiwa sio wengine tunanenepa. Simba hiyo.
Poa, okay.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Mmalizika.
Usikaonge sana.